Leo tunaenda kujifunza somo linalosema upako wa kinabii au nguvu ya kinabii. Naposema upako wa kinabii, kuna wakati mwingine mtu anashindwa kuelewa, anafikiri ni kitu tofauti au ni kitu kingine ambacho kigeni. Kwa hiyo ni upako au upako wa kinabii au nguvu ya kinabii. Upako wa kinabii au nguvu ya kinabii. Upako wa kinabii au nguvu ya kinabii. Twende pamoja, naomba unifuatilie, ukae vizuri kwa kunifuatilia, kunisikiliza, na pia ninaomba sauti yako nayo inatia moyo unapoitikia, inabariki pia. Na tunaenda, nimesema kwamba somo letu linasema upako wa kinabii au nguvu ya kinabii. Tunaenda kusoma kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ile ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 7. Mtu unaweza kunisomea? Karibu. Kitabu kile, naomba tuende pamoja. Ngoja niseme hivi kwamba Mungu yuko hapa, Mungu yupo katikati yetu. Nasema Mungu yupo katikati yetu. Nasema tena Mungu yupo katikati yetu. Nasema tena Mungu yupo katikati yetu. Roho Mtakatifu yuko hapa kutuhudumia. Malaika wako hapa, Roho wa hekima yuko hapa, Roho wa ufunuo yuko hapa. Nataka nikuhakikishie kwamba Mungu anaenda kukutana na wewe. Mungu anaenda kusema na wewe. Sema amina ya nguvu. Ndio, Mungu yupo katikati yetu na anaenda kutuhudumia. Nimesema Wafalme wa Pili sura ile ya 6 mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 7. Naomba mtu mmoja anisomee.
Nitasoma Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Biblia inasema, kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu. Basi twende mpaka Yordani, twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya nendeni. Mmoja wao akasema, uwe radhi basi na kusii uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda. Basi akaenda pamoja nao. Nao walipofika Yordani wakakata miti, lakini mmojawapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani kiliazimiwa kile. Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamwonyesha mahali. Akakata kijiti akakitupa pale pale, chuma kikaelea. Akasema, kiokote. Basi akanyosha mkono akakitwaa.
Amen. Fungua tena Hesabu. Unisomee hapo Hesabu sura ya 11.
Hesabu sura 11.
Umepata Hesabu 11 mstari ule wa 23 hadi wa 31.
Nasoma Hesabu 11 mstari wa 23 mpaka 31. Biblia inasema,
11 23 hadi 31.
Amina. Biblia inasema, Bwana akamwambia Musa, je, mkono wa Bwana umepungua urefu wake? Sasa utaona kwamba neno langu litatimizwa kwako au sivyo. Musa akatoka akawaambia watu maneno ya Bwana. Akawakutanisha watu 70 miongoni mwa wazee wa watu, akawaweka kuizunguka hema. Ndipo Bwana akashuka ndani ya wingu akanena naye. Akatwaa sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa akaitia juu ya wale wazee 70. Ikawa roho hiyo ilipowashukia wakatabiri, lakini hawakufanya hivyo tena. Lakini watu wawili walisalia kambini. Jina la mmoja aliitwa Elidadi na jina la wa pili aliitwa Medadi. Na roho ile ikawashukia, nao walikuwa miongoni mwao walioandikwa, lakini walikuwa hawakutoka kwenda hemani, nao wakatabiri kambini. Mtu mmoja kijana akapiga mbio akaenda akamwambia Musa akasema, Elidadi na Medadi wanatoa unabii kambini. Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa tangu ujana wake Akajibu akasema, Ee Bwana wangu Musa, uwakataze. Musa akawaambia, je, umekuwa na wivu kwa ajili yangu? Ingekuwa heri kama watu wote wa Bwana wangekuwa manabii kambini, yeye na wale wazee wa Israeli. 31. Sorry. 29 nitarudia. Musa akawaambia, je, umekuwa na wivu kwa ajili yangu? Ingekuwa heri kama watu wote wa Bwana wangekuwa manabii na kama Bwana angewatia roho yake. Kisha Musa akaenda akaingia kambini, yeye na wale wazee wa Israeli. 31. Kisha upepo ukavuma kutoka kwa Bwana, nao ukaleta kware kutoka pande za baharini, nao ukawaacha wakaanguka karibu na kambi, kama kiasi cha mwendo wa siku moja upande huu, na kama kiasi cha mwendo wa siku moja upande huu, kuizunguka, nao wakafikiria kiasi cha dhiraa 2 juu ya uso wa nchi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Sijakusikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, naomba uniitikie basi vizuri. Mimi nakuomba hivyo alafu unisikilize, inakuwa ni ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaanza na kitabu hiki cha Hesabu. Nyewe watoto naomba mtulie. Mkae mtulie, nitawachapa mtoto ambaye anatulia na mchapa. Tutaanza na kitabu hiki cha Hesabu. Na somo letu linasema upako wa kinabii au nguvu ya kinabii. Naomba unisikilize kwa makini. Huu ni upako unaohusiana na wana. Huu ni upako unaohusiana na wana, au hii ni nguvu ya Mungu inayohusiana na wana wa Mungu. Sema amen. Sema amen. Mwisho pale Biblia inasema upepo kutoka kwa Bwana ukavuma. Naomba unisikilize kwa sababu tutaingia kwenye maombezi, na nataka nikuhakikishie ya kwamba umekuja hapa unaenda kukutana na Mungu aliye hai. Nasema tena, unaenda kukutana na Mungu aliye hai. Maana yuko hapa na yuko katikati yetu. Yuko hapa kutuhudumia. Anasema upepo kutoka kwa Bwana ukavuma, na ule upepo kutoka kwa Bwana uliovuma uliambatana na muujiza. Biblia inasema ule upepo ulikuja na kware. Jamani, umesoma hilo andiko eh? Ule upepo kutoka kwa Bwana uliambatana na majibu ya hitaji la taifa la Israeli. Ule upepo kutoka kwa Bwana uliambatana na kware, na leo hii uko hapa. Huu upako wa kinabii ni upako wa wana, na huu upako utaambatana na muujiza wako. Hivi mna nini? Wewe unafanya nini? Mbona nikisema mbona uitikii? Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Nasema tena, huu upako ambao Biblia inasema ukaja ukatoka upepo kutoka kwa Bwana, na ule upepo ukawa umekusanya kware, ukaleta zile kware kwa ajili ya mahitaji ya taifa la Israeli. Nataka nikuambie, ilitokea wakati ule na hata leo hii neema ipo. Nasema hata leo hii neema ipo. Nasema hata leo hii neema ipo. Nasema hata leo hii neema ipo. Hata leo hii neema ipo. Na Mungu anaenda kukutana na wewe. Maandiko tuliyoyasoma, sasa nasikia uhai. Maandiko tuliyoyasoma, Biblia inaeleza kwa habari ya Musa. Musa akakusanya watu. Naomba unisikilize kwa makini, maana tunaenda kuingia kwenye maombezi. Musa akakusanya watu. Baada ya kukusanya watu, Mungu akamwambia, roho iliyoko ndani mwako iachilie kwa hawa watu. Sema amen. Sema amen.
Nasema huu upako ni upako wa wana wa Mungu. Upako wa kinabii ni upako wa wana wa Mungu. Na huu upako leo utaenda kuambatana na hitaji lako, utaenda kukutana na shida yako, utaenda kukutana na muujiza wako. Sema amen. Ndio Mungu akamwambia Musa, kusanya watu. Na hao watu walipowakusanya, akaambiwa roho iliyokuwa ndani yako ya kinabii, maana Musa alikuwa ni nabii, roho iliyoko ndani mwako ya kinabii iachilie kwa hawa watu. Musa akaiachilia ile nguvu, Musa akaachilia ule upako kwa watu wake. Nataka nikuambie hata leo ambapo nimeshika maiki sasa, huu upako na uachilia juu yako kwa jina la Yesu. Nasema upako na uachilia juu yako kwa jina la Yesu. Ndio Musa akaachilia ule upako, akauachilia kwa watu wake, na wale watu wakaanza kutabiri, wakaanza kutabiri. Walipofika mahali ambapo wametabiri, wamemaliza, wakatokea vijana wawili, Eldadi na Medadi. Wao walikuwa hawapo kwenye ile kusanyiko, lakini walipoingia nao wakakutana na ile nguvu, wakakutana na ule upako wa kinabii ambao umeachiliwa juu ya ile kusanyiko, na wale vijana wawili wakakutana na hiyo neema, nao wakaanza kutabiri. Nasema leo unaenda kutabiri juu ya maisha yako. Nasema leo unaenda kutabiri juu ya maisha yako. Biblia inasema ya kwamba wale vijana walipoanza kutabiri, akatokea kijana mmoja akakimbia akaenda kwa Musa. Alipofika kwa Musa akamwambia Musa, huko hemani Medadi na Elidadi wanatabiri. Yoshua yeye alikuwa ni mtumishi wa Musa miaka mingi. Aliposikia hayo maneno ya kwamba Elidadi na Medadi wanatabiri, wivu ukaingia ndani mwake. Kwa nini watabiri wao? Kwa nini wao watabiri? Kwa nini watabiri wao? Lakini angalia Musa, yani huyu Musa alikuwa kiongozi wa ajabu, maana alitamani, anasema, unasema nini Yoshua? Mimi natamani hata watu wote wa Israeli kwamba wangekuwa manabii na wao wakatabiri. Nasema leo inatokea kwako kwa jina la Yesu. Nasema leo inatokea kwako kwa jina la Yesu. Musa kiongozi wa kiroho anamwambia Yoshua, wivu wa nini? Wivu wa nini? Mimi natamani hata watu wote wangetabiri, watu wote wangetabiri. Nasema hata leo ninatamka kwako, na mimi ninatamani ya kwamba kila mtu ulioko katika nyumba ya Mungu mahali hapa asubuhi ya leo, na wewe hii roho iwe juu yako na utabiri juu ya maisha yako, juu ya mafanikio yako, juu ya mipango yako, ukatabiri mchana wa leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Kanisa, haleluya. Ndio Musa anamwambia Yoshua, natamani kama watu wote wangetabiri. Wivu wa nini? Nataka nikwambie, kila roho ya adui ambayo inaleta wivu kwenye maisha yako leo inakuachia, na wewe unaenda kutabiri juu ya maisha yako, juu ya mafanikio yako, juu ya mipango yako. Na leo kutoka hapa uende ukapokee kile unachokihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema andiko la mwisho anasema hivi, upepo ukavuma kutoka kwa Bwana. Hebu sema upepo ukavuma kutoka kwa Bwana, ukakusanya kware. Kwa hiyo ule upako wa kinabii uliambatana na majibu ya mahitaji ya taifa la Israeli. Ule upako wa kinabii ambao Mungu aliruhusu kwamba Musa auachilie kwa Israeli, ule upako uliambatana na majibu na shida na hitaji la taifa la Israeli. Na huu upako leo hii nimesema upako ni upako unaohusiana na wana wa Mungu. Na wewe ulioko hapa, wewe ni mwana wa Mungu. Leo unapokea huo upako kwa jina la Yesu, na unaenda kukutana na majawabu ya mahitaji yako. Kwa nini? Kwa sababu upako unaambatana pamoja na majibu ya mahitaji yako. Na Roho Mtakatifu yuko hapa. Roho wa hekima yuko hapa. Roho wa ufunuo yuko hapa. Malaika wako hapa. Nataka nikuhakikishie hitaji lako ambalo umekuwa nalo muda mrefu, Leo hii utakuja kushangaa, unaona mambo makubwa na miujiza mikubwa ambayo inaenda kutokea mchana huu wa leo. Sema amina. Sema amina. Musa anamwambia Yoshua, wewe unasema nini? Wewe unazungumza kitu gani? Mimi natamani hata watu wote hawa wangetabiri, wote wangetabiri. Wewe unazungumza nini? Wivu wa nini? Nataka nikuambie mchana huu wa leo, kila roho inayokuzuia ili kwamba wewe usitabiri, iwe ni roho iliyotumwa na adui kwenye anga la ulimwengu wa roho, leo inakuachia kwa jina la Yesu. Kila kizuizi kitakuachia, kila ugumu utakuachia, kila mipaka itakuachia, na wewe unaenda kutabiri kwa jina la Yesu. Na inaenda kutokea sasa. Nasema inaenda kutokea sasa. Kama ilitokea nyakati zile za Musa, hata leo inatokea, maana Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Nataka nikwambie upako huu unaenda kukufungua. Biblia inasema ule upako uliambatana pamoja na miujiza, pamoja na mahitaji ya taifa la Israeli. Kware wakakusanywa wakatolewa huko, maana kulitokea upepo kutoka kwa Bwana, na ule upepo ukakusanya kware ukaleta kwa taifa la Israeli. Maana yake kulikuwa na uhitaji kwenye lile taifa la Israeli. Nataka nikuambie mchana huu wa leo ya kwamba huu upako wa kinabii ni upako ambao wewe na mimi tuna uhitaji kwenye maisha yetu. Mimi na uhitaji na wewe una uhitaji, na nataka nikuambie leo utajitabiria juu ya maisha yako, utajitabiria leo, utaona mambo makubwa yanaenda kutokea juu ya maisha yako. Sema amen. Ndio. Haya, twende kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Pili. Hilo ni mojawapo la kwanza ambalo nimelizungumza. Jambo lingine, tumesoma kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 7. Biblia inasema wana wa Israeli, ndio maana nikasema somo letu linahusu upako wa kinabii, na huu upako ni upako wa wana. Hawa walikuwa ni wana wa kinabii, ni wana wa kinabii. Walikuwa wameketi mahali pamoja, walikuwa wamekaa mahali pamoja. Wakati wakiwa pale, wakatazama, wakaangalia, wakaona lile eneo mahali walipo ni eneo ambalo ni dogo, haliwatoshi, limekuwa dogo. Wakatoa ushauri kwa mwalimu wao mkuu au kwa nabii mkuu ambaye ni Elisha. Wakamwambia kwamba mahali hapa tulipo bwana wangu ni padogo, twende tukakate miti. Tunataka tukakate miti ili kwamba tuweze kuongeza hili eneo, maana kumekuwa ni padogo. Nasema huu upako wa kinabii ni upako wa wana. Nasema leo hii ni upako ambao utaleta maongezeko kwenye maisha yako. Nasema utaleta maongezeko kwenye maisha yako. Walipokuwa wakipanga hiyo mipango, mipango ikakubalika, mipango ni mizuri. Wakamshauri na Elisha waende pamoja nao kwenda kukata miti. Wakaondoka, wameenda kukata miti. Ile wanakata miti, Biblia inasema kile chuma cha shoka kikadondoka, kikaanguka majini. Yule ambaye alikuwa anakitumia akasikitika, akasema ole wangu, itakuwaje? Maana hili shoka lenyewe tuliazima, sasa itakuwaje? Nitadaiwa, nitalitoa wapi? Nataka nikuambie mchana huu wa leo, kila kinacholeta mashaka juu ya maisha yako, kila kinacholeta hofu juu ya maisha yako, leo kinakuachia kwa jina la Yesu. Maana huu upako wa kinabii unaenda kuachilia unabii kwenye maisha yako, na unabii utakaoachiliwa juu yako, nataka nikuambie Mungu anaenda kukutoa mahali ulipo na kukupeleka hatua nyingine. Sema amina ya nguvu. Ndio. Kwa hiyo yule ambaye alikuwa anatumia lile shoka, kilipoanguka kile chuma, akasikitika, akasononeka kwamba itakuwaje. Anasema hili shoka tuliazimisha, mtalipata wapi kwa ajili ya kulipa? Itakuwaje kwa ajili ya madeni, kwa ajili ya kulipa hili deni linalodaiwa? Nataka nikuambie mchana wa leo, kunayo majibu kwa ajili yako. Mungu anayo majibu kwa ajili yako. Nasema Mungu anayo majibu kwa ajili yako. Biblia inasema wakati alipokuwa Akijiuliza kwamba sijui itakuwaje, sijui itatokea nini, sijui nitasema nini nitakaporudi kule kwa yule anaye mwenye shoka nitamwambia nini. Lakini sikiliza, maandiko yanasema kwamba wakamwambia bwana wao, wakamwambia Elisha kwamba kumetokea jambo hili. Elisha alichokifanya aliwaambia, hebu twendeni mnionyeshe mahali kilipoanguka, kimeangukia wapi? Wakamwonyesha hiki chuma kimeangukia eneo hili, kikadumbukia kwenye maji. Akaambia, aha, mbona majibu yako hapa hapa? Mbona jibu liko hapa? Biblia inasema kwamba akaenda akakata mti. Alipokata mti Elisha akaenda akaurusha ule mti mahali pale pale ambapo kile chuma kilidumbukia. Na baada ya hapo kile chuma kikatoka chini, kikanyanyuka, kikanyanyuka mpaka kikaja juu. Na Elisha akamwambia yule mtu, okota chuma chako iko hapa. Nasema leo hii iwe ni maisha yako yamezamishwa kwenye maziwa Tanganyika, ziwa Tanganyika, ziwa sijui Jipe, ziwa sijui Nyasa, maisha yako, nafsi yako, mafanikio yako, mahali popote yalipodumbukizwa, yalipoangushwa kwenye mito ya maji, kwenye bahari, leo hii unaenda kutoka kwa jina la Yesu. Nasema unaenda kutoka kwa jina la Yesu. Elisha akamwambia yule mwana wa manabii, akamwambia kiliangukia wapi? Akamwonyesha mahali kilipoangukia. Elisha akakata mti, alafu akaurusha pale mahali ambapo kwenye maji kile chuma mahali. Unajua kwa akili za kibinadamu unajua haiingii, si ndio? Elimu haikubali, elimu inakataa kwamba haiwezekani. Chuma kizito kimedumbukia, manake kimezama mbali, hakiwezi kutoka. Na inawezekana kwamba lile inawezekana lilikuwa ni bwawa, kwa hiyo kulikuwa hakuna uwezekano wa kuingia, lakini kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Lisilowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu linawezekana. Hakuna neno lililo gumu kwa Mungu wetu. Nataka nikuambie muujiza wako uko hapa sasa. Nasema muujiza wako uko hapa sasa. Unaenda kupokea muujiza wako. Unaenda kukutana na Mungu wako. Yuko hapa mchana huu wa leo. Yuko katikati yetu. Yuko hapa kukutana na wewe. Nataka nikuhakikishie ya kwamba mahali popote mafanikio yako yalikuangushwa na adui kwenye ulimwengu wa roho, kwamba usifanikiwe, yakaangushwa kwenye maziwa. Wanasema kuna ziwa Tanganyika, sijui Tanganyika, sijui leki, sijui Lake Manyara, sijui kuna ziwa huko, sijui kuna ziwa sijui Jipe, kuna ziwa Nyasa, sijui kuna ziwa Victoria. Kwenye maziwa yote yanayofahamika, iwe nchi hii iwe nchi nyingine, mahali popote maisha yako yaliposhikiliwa yakadumbukizwa, yakaangushwa ndani ya ziwa, ili kwamba usionekane, kwamba hutatoka huko, nani atakaye kutoa? Nataka nikuambie, iwe ni kwenye ziwa lolote linalojulikana Tanzania au nchi jirani, leo unaenda kutoka kwa jina la Yesu. Hujanitikia vizuri. Nasema leo unaenda kutoka kwa jina la Yesu. Iwe ni maisha yako, iwe ni kazi yako, iwe ni biashara yako, iwe ni watoto wako, nataka nikuambie, iwe maisha yako yote yalidumbukizwa kwenye mito mikubwa, au ni jina lako likadumbukizwa huko, kwamba huyu hataonekana maisha yake yote, huyu hatafanikiwa, huyu atakuwa maisha yake yatakuwa ya tabu, yatakuwa ya kuhangaika. Nataka nikuambie mchana huo leo, leo ni siku yako, ni siku ya kukutana na Mungu wako. Iwe ni mafanikio yako yameshikwa, yaliandikwa kwenye karatasi, alafu yule aliyeandika kwenye ulimwengu wa roho akaenda akadumbukiza, iwe kwenye bahari akaenda akakudumbukiza huko, akasema wewe hutatoka. Nataka nikuambie, mahali popote kwenye ziwa lolote ambapo ulidumbukizwa huko kwamba hutatoka, leo unaenda kutoka kwa jina la Yesu. Iwe ni nguo zako walizichukua wakaenda. Unajua, natamani hapa kuna siku nataka niandae maombi ambayo tunaenda kumwomba Mungu kwa ajili ya vitu vilivyopotea. Unakumbuka Sauli? Tutazungumza vizuri juu ya hayo maombi, lakini leo naomba unisikilize kwa makini. Nataka nikuhakikishie ya kwamba mahali popote adui alichezea maisha yako, akashika maisha yako katika ulimwengu wa roho, akasema huyu nammaliza huyu, ngoja niende nikamdumbukize kwenye ziwa Victoria, tuone kama atapatikana tena, tuone kama atafanikiwa, tuone kama baraka zake atazipata tena, Tuone kwamba kama umaskini utamwachia. Nataka nikuambie leo unaenda kuachiliwa kwa jina la Yesu. Nasema huu upako wa kinabii uko hapa sasa. Nasema hivi, huu upako wa kinabii uko hapa sasa. Nguvu ya kinabii iko hapa sasa. Leo unaenda kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba baada ya Musa kuachilia ule upako wa ile nguvu ya kinabii ya kutabiri, alipoiachilia kwa watu wake wakatabiri, alafu ukavuma upepo kutoka kwa Bwana, na ule upepo ukawa umeambatana na hitaji la taifa la Israeli, wakapata kware wengi. Nataka nikuambie, huu upako unaenda kukutana na hitaji lako. Sema amen. Sema amen. Kama unaumwa unaenda kupokea uponyaji. Yaani sasa hivi kama unaumwa unaenda kupokea uponyaji. Haijalishi kwamba unaumwa nini. Iwe umefungwa, ni nguo zako zilichukuliwa, iwe ni leso au ni nguo yako ya ndani ilichukuliwa kwenye ulimwengu wa roho, ikaenda ikadumbukizwa kwenye mito mikubwa, kwamba huyu ili hawezi kulipata, hatafanikiwa, hatatoka huyu. Huku ni tulipomweka huku hatoki na hakuna atakayejua. Nasema leo liko neno la kinabii juu yako kwamba hata huko unaenda kutoka kwa jina la Yesu, na utaenda kutoka, maana malaika wako hapa mahali popote wataenda kukutoa, na unaweza ukaona unatoka, iwe ni kwenye ziwa mahali ambapo maisha yako yalidumbukizwa huko, iwe ni nguo zako zilichukuliwa kwamba huyu basi tunamfunga hivi na wala huyu hatafanikiwa. Utashangaa, iwe ni huko kwenye maziwa ndio yataja huko huko huko, utashangaa unaenda, utashangaa uko hapo na unatoka kwenye bahari, unatoka kwenye maziwa, unatoka kwenye mito, na baada ya hapo utashangaa unaanza kufunguliwa kwa jina la Yesu, na utakuwa umefunguliwa kwa jina la Yesu. Nasema hiyo neema ipo hapa sasa. Neema ya Mungu ipo hata sasa. Yale yaliyotokea wakati ule hata sasa yanatokea. Elisha akamwambia yule mwana wa manabii kwamba hicho chuma kimeangukia wapi? Akamwonyesha kwamba kimeangukia hapa. Nataka nikuambie, haijalishi maisha yako waliyashika kijiji gani, iwe ni Mwanza, iwe ni Iringa, iwe ni Dodoma, iwe ni Singida, iwe ni Arusha, iwe ni Moshi, iwe ni Mtwara, iwe ni wapi, nataka nikuhakikishie kwamba huko kote huko leo hii neema ya Mungu iliyoko mahali hapa ni kubwa mno. Iwe umedumbukizwa, ilikuwa kisima, au umedumbukizwa, maisha yako yamekamatwa yakadumbukizwa kwenye kisima cha maji, na kile kisima kikafukiwa na wewe hata hujui. Nasema leo kila kitu kitafunguka, kitakuwa wazi kwako. Leo unaenda kufunguliwa. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Leo unaenda kufunguliwa. Leo unaenda kuwekwa huru kwa jina la Yesu. Naomba usimame kwa miguu yako.